Yaliyopita kwenye Kivumbi.
Mimi siwezi kubishana na wewe. Mtu wenyewe una sura nzito. Wewe yako umeiona? Eh? Mwanamke una sura mbaya kama mwali alosauliwa mkoleni na ndugu zake. Yaani ukiwa kwa mke wako mdogo, mimi hunijulia hali kwa lolote. Sio kwa heri, sio kwa shari.
We siku hizi sikubaliki kukopesha, walirudisha juba pale maskani kwenu.
Vipi? Mbona kama bado haupo sawa?
Mke wangu yule azoeleki. Yaani ni vitimbwi vya kila siku. Mimi naona tu ni bora nimpe talaka aende akapumzike nyumbani kwao.
Talaka tena? Ha? Hivi unadhani leo unampa talaka yule mwanamke unamwacha? So utasema umemwacha kwa sababu yangu mimi?
Mke wangu wewe unaongea tu ila hujui kuwa yule ni mwanamke wa namna gani.
Naomba umvumilie mume wangu. Umvumilie.
Yule avumiliki mke wangu. Hivi vitimbwi vya kila siku mimi vimenichosha.
Sasa mume wangu, na tayari mna mtoto. Huoni kama mtakuwa mnamchosha mtoto na kumtesa tu?
Nimekusikia mke wangu na nimekuelewa vizuri sana. Nitajaribu kufanya hivyo.
Basi usiwaze sana sana. Nenda. Sijui namaliza kupika chakula. Nakuja sasa.
Sawa. Au nikusaidie?
Pumzika tunamalizia.
Haya.
Usikasirike sasa, wewe umekera huko unakuja kunikasirikia na mimi kweli?
Hivi kwa nini wewe mtoto unapenda sana kunisumbua?
Unajua mimi nakupenda sana. Na ndio maana mara zote mimi nimekuwa sichoki kukufuatilia.
Ina maana vijana wenzio hujawaona? Kabisa. Nikwambie kitu. Unajua mimi ni mtu mzima. Yaani wewe unaweza ukawa ni mtoto wa mwanangu. Sio mwanangu, unaweza ukawa ni mtoto wa mwanangu. Unanipenda mimi kweli na pua zangu hizi kama sketi ya solo kweli? Kabisa.
Ndio.
Utaniweza mimi nina mikopo mimi. Kausha damu nadaiwa. Chapchapu nadaiwa. Vikoba nadaiwa. Utaweza kweli?
Sasa kama nimeamua kukupenda kwa nini nishindwe chochote kinachokuhusu wewe?
Kwanza hapa ninachokwambia, kama kweli wewe una hela kweli unaweza unaniweza mimi kweli. Hebu naomba shilingi 6,500 kwanza nimtumie mama Juma hela yake.
Oh. Hiyo tu. Kwa sababu nakupenda. Nitakupa.
Yote.
Hiyo lipia vikoba unavyosema na chinchi itakayobaki utanunulia wajukuu zangu pipi.
Kweli? Asante. Asante mume wangu. Napokaa napajua?
Ah, hapana.
Bogobogo unamjua?
Yes, namjua.
Basi Bogobogo mimi mamake mzazi.
Sawa.
Pale pale. Wewe usiogope, hata Bogobogo mwambie tu mama yako yupo, atakwambia yupo nyumbani.
Asante.
Karibu sana. Usiogope.
Asante.
Karibu. Nakupenda sana mume wangu.
Oh, nakupenda pia.
Karibu sana.
Kwa nini sikuwezi? Unajiona mtu mzima. Yaani wewe kwangu ni msichana mrembo kabisa. Yaani tutawezana. Nakupenda.
Mtakacho vunguni sharti kuinama, mtakacho kilele sharti kusimama. Nami najionea.
Haya jamani, ya moto moto yanapita.
Unaimba.
Baiti baiti baiti. Jamani, yanapita baiti yanapita. Wewe unakopaga, wewe unakopa.
Ah, sina haja ya kukopa leo.
Nini?
Ah, mimi leo sikopa.
Ah, sikopeshi.
Sina haja ya kukopa. Ila huko napoenda huko njia hamna.
Unasema
Kuna maji mengi huko nakwenda, njia imefungwa, hamna njia.
Sijakusikia vizuri, umesemaje?
Huko unapoenda huko njia hamna.
Awe, hapana, mimi siwezi kukukopesha. Sikopeshi.
Kwa hiyo mimi nataka nikukopeshe au sio?
Eh?
Kwa hiyo mimi nikukopee au sio?
Nini?
Haya, sasa sikiliza. Naomba nielewe tu basi, nielewe basi. Huko unapoenda huko mvua imenyesha, maji yamejaa kwenye mitaro, hakupitiki. Watu wanaogelea kama kwenye swimming, yani ndani ya nyumba, lakini mtu anaenda chumbani kwake kulala na ana swimming anaogelea. Sasa usiende huko.
Ah, nishakuelewa tayari. Sasa hivi sasa ndio nimekusikia vizuri. Na mimi nimekwambiaje? Hizi 500, lingine 200. Kwa hiyo nikupe kipi? Nini?
Huko unapoenda huko kuna maji yamejaa. Sio, umeelewa? Maji yamejaa mengi tu. Kwa hiyo huko ni mafuriko mwanzo mwisho. Kwa hiyo wewe rudi huko huko ulipotokea.
Ah, kuna wateja wengi.
Haya, masikio yako yatakuonyesha ukoona kama kuna njia.
Hapana, hicho kitu hakiwezekani. Huyo mbona alinilipa Juma, kanilipa deni langu. Yule sio kama wewe tapeli, una shida. Mimi siwezi kukukopesha.
Sawa, sasa nisikilize. Nisikilize tu vizuri na kuelekeza tu vizuri. Sasa wewe kama unataka kubishana na mimi, endelea kubishana na mimi. Ila mimi nimekusisitiza tu vizuri, huko unakwenda kuna maji mengi. Yaani maji mengi. Sio, unaelewa? Maji yako mengi. Kwa hiyo huko hakupitiki na wamefunga njia, wameandika huko mbele hapo. Kuna kibao hapo mbele mbele. Wameandika njia imefungwa. Sasa huko ukizidi tu kwenda huko utazama kwenye maji.
Muangalie kwanza. Mimi siwezi kukukopesha mtu kama wewe, lione. Sura mbaya kauko shangazi yenu.
Sasa wewe nenda. Nenda hivyo hivyo. Utanikumbuka mimi. Nakwambia hivyo, utanikumbuka. Na hayo maji yalivyojaa utarudi hapa hapa. Mimi si sura baya kaa huko washangazi. Utakuja kuona eh. Endelee hivyo hivyo. Watu wabishi yani hata hawaelewi. Mungu anisaidie. Ngoja tuone.
Si kama siwezi kusema, naweza paka kukesha, naziepuka lawama, nyingine zinakondesha, atocheka na mimi, nami nitacheka naye, ugomvi siwezi mimi, bora nimpoteze.
Udugu wangu sikia, mimi natoka mara moja. Naomba uniangalizie uzao wangu huko ndani.
Makubwa mie jamani, mie tena udugu wako ulonchamba asubuhi, ulonifezesha, ukantia aibu na zaovi asubuhi na mchana na watoto kama panya. Aka, sifanyi kazi hiyo. Beba begi lako ende nalo.
E, bibi wewe, taratibu, sija kulazimisha. Kama utaki acha.
Kwanza ninajua kabisa unaenda kwa mchati.
Hilo ndilo loliacha.
Ah, utaniletea nini? Kama vipi nipe changu kabisa. Niachie watoto wako.
Wizo, mimi nipo, eh? Mimi nipo. Yaani hapa sitoki kama unavyoniona nataka nikaangize nini? Sitoki. Siendi vikoba, siendi kausha damu, siendi popote. Kwa hiyo unaweza kumwacha tu mtoto mimi nikakaa naye.
Aziza moto mwenye damu yangu ya kupendwa pendwa. Ndio maana nakupendaga wifi yangu kipenzi changu, wifi yangu kipenzi cha kakaangu mie.
Koma. We, tena ukome. Kipenzi cha kakako ni huyo mke mdogo, sio mimi. Alafu we ni mnafiki hizo wewe. Yaani mawifi wote mmekaa kinafiki nafiki.
Mwanamke jeuri mtafutie mke mwenzie. Mbona mke mwenza?
Udugu wangu nitakutoa.
Haina shida shoga yangu, hata ukihamia mimi nitakaa nao watoto yaani mpaka usahau. Jamani, mbona raha. Mtu na udugu wake ndio hivyo. Mama tugombane mama, mama tuelewane. Mimi akilipa changu hapa. Na wasiwasi gani mimi? Mimi kwanza ninadaiwa tu rejesho.
Sawa. Saa ngapi?
Saa 2.
Mama.
Hata kuniamsha niwe kazini jamani.
Ila na sikuvurugia usingizi wako kipenzi changu. Nalala jana umelala ukiwa umechoka.
Haya, sawa. Vipi lakini umeamka poa?
Yes baby, niko poa sijui.
Niko poa. Basi ngoja niamke nikaoge. Baba sio niandalie nguo, nioshe nguo zangu. Sawa.
Dada!
Suzy.
Dada! Njoo fanya haraka.
Suzy. Dada wa kazi gani hapa?
Ingia.
Shikamoo dada. Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Chukua nguo kabatini mumnyoshe shemeji yako haraka haraka, shachelewa pata kwa kazini.
Dada, nipe nguo gani?
Mpaka hapo ulipo unashindwa kujua kwamba huyu mtu nikichukua t-shirt hii nikachukua suruali hii akivaa atapendeza aonekane muonekano kwenda kazini. Au kadeti hii nikimvalisha na hii shati anakuwa na muonekano kwenda kazini. Sasa endelea kusimama hapo mpaka mimi nije nikuoneshe kwamba anatakiwa vae hii na hii hapa ndio aende kazini. Sawa?
Hivi Suzy.
Nonsense.
Uko sawa kweli wewe?
Method, tatizo ni nini mume wangu?
Kwa huyu dada ndo akuniandalia mimi nguo.
Mbona unapenda sana kuwa na complication? Kuna tatizo gani? Kwani yule mwanamke?